Changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa miaka yote na hakukuwa na chanzo cha uhakika kwa ajili ya wananchi wa mji wa Gairo.
Wilaya ya Gairo inayopatikana mkoani Morogoro ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa zikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma maji safi na salama kwa muda mrefu. Wananchi wa wilaya hiyo wanaeleza kuwa kwa kipindi cha nyuma hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ilikuwa ni ngumu, kwani iliwalazimu wao kupandisha milimani muda wa usiku ili kuifuata huduma hiyo ya maji, na ilikuwa ni hatari kubwa.
Na ni mkazi wa hapa, nimeishi hapa muda mrefu. Hali ya maji kwa kweli ilikuwa ni shida. Siku za nyuma kabisa ilikuwa ni shida, mtu huwezi ukapata maji mpaka uingie kwa mwenye mabavu bombani. Kama huna mabavu ya kuingia kuchota, basi tena upati maji. Watu tulikuwa tunachota kule mlimani, naenda tunapandisha mlimani, tunakuja na ndoo ya maji. Changamoto tulikuwa tunatembea usiku. Ilikuwa mtu unaamka saa 8, saa 9 unakwenda kuwahi foleni bombani. Na ukienda pale unaambulia labda ndoo 5, ndoo 6. Baadaye tukasogea tukasogea, ndio wakawa wanafungua maji aliyosema mwenzangu kwamba ya ubalozi.
Kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida na tulikuwa tunapata tabu. Hata sisi mawakala changamoto zilikuwa ni nyingi. Sometimes maji yalikuwa yanaanza saa 1 asubuhi na katika saa 2. Sasa yakisha katika saa 2 watu wanaochota maji karibia, maana walikuwa na ubalozi. Sasa ule ubalozi ulikuta daftari na watu 40, watu 50, 30. Sasa katika watu 30 ukiwa wanachota watu 15, 20, maji yanakatika afu wanaishia ndoo 5 5.
Kipindi cha nyuma hali ya Gairo ilikuwa tete kuhusiana na maji. Ni kweli watu walikuwa wanatoka usiku sana kwa ajili ya kufata maji, na maji yenyewe yalikuwa yanatoka machache. Wanapangiwa saa nyingine ndoo 10, lakini utaona wanaondoka labda na ndoo 5 au ndoo 3, maji yamesha katika.
Wilaya hiyo pia ilikuwa ikikabiliwa na upatikanaji wa maji chumvi, ambapo ilikuwa ni ngumu kwa wananchi kuyatumia maji hayo, licha ya kuwa walikuwa wakiyatumia maji hayo kwa kuoga, kufulia, kuosha vyombo na shughuli nyingine.
Awali mji wa Gairo ulikuwa unategemea mradi ambao umejengwa miaka 1965, ambao ni mradi wa maji ya mserereko au gravity kutoka milimani kwenye milima ya Ukaguru. Maji yale yalikuwa hayakidhi mahitaji ya wananchi wa Gairo. Lakini katika kutatua tatizo hili la changamoto ya maji kwa mji wa Gairo, serikali ilikuwa imetafuta njia nyingine mbalimbali ili kuweza kupata chanzo cha uhakika cha maji. Lakini kwa bahati mbaya katika mji wa Gairo visima vyote ambavyo vimechimbwa vimeonekana kuwa na chumvi iliyozidi kiwango ambacho haiwezi kutumika kwa matumizi ya binadamu.
Ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa unaweza ukakaa siku 2 maji hakuna kituoni. Hata kama yapo yanakuja ni yale yenye pressure ndogo, ni yale ya chumvi ambayo kimsingi yalikuwa yanaathiri utendaji kazi. Kama mnavyofahamu umuhimu wa maji katika afya ya binadamu. Sasa yale maji ya chumvi ambayo tulikuwa tukiyapata kipindi kile yalikuwa yanatuathiri. Hata vile vifaa tunavyovitumia kule theater kwa ajili ya operation vilikuwa vinaharibika kwa sababu ile chumvi chumvi ya kwenye maji. Ila pia ilikuwa inasababisha sana uchafu wa mashuka kufubaa. Unakuta unaweza ukafua mashuka yasionekane kama yametakata, lakini yote hii ni kwa sababu ya maji tulikuwa tukiyapata kipindi kile.
Baada ya kuona changamoto ya maji na wakabili wananchi wake wilayani Gairo, serikali iliagiza mtambo wa kuchuja chumvi, yaani reverse osmosis, ulifika nchini tarehe 27 Oktoba mwaka jana kutoka nchini Italia, uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.3 utakaotumika kwenye mradi wa maji Gairo mkoani Morogoro. Hakika hiyo ilikuwa ni ahueni kubwa baada ya picha za mtambo huo kuonekana wakati mtambo ukishushwa katika bandari ya Dar es Salaam. Wakandarasi wa kampuni ya Protesino SRL ndio waliosimamia kazi ya ufungaji wa mtambo na pampu za kusukuma maji.
Kwa hapa Gairo tupo kwa ajili ya mradi wa maji kwa jina unaitwa Reverse Osmosis Plant. Na kwa ujumla tuna visima 7. Visima hivyo vipo hapa kwa hapa karibu vipo visima 4 na kuna visima vingine 4 viko mbali ambapo panaitwa Nyumbanitu. Visima hivyo kwa ujumla vinaleta maji katika tenki hili hapa, tenki namba 51.
Tenki namba 51 lina uwezo wa kuchukua maji mita za ujazo 300. Na kisima hichi hapo unachokiona ni kisima namba 88 ambacho kina uwezo wa kuzalisha maji 9.6 mita za ujazo kwa lisaa limoja. Kwa ujumla visima vyote kutoka kule nyumbani tu pamoja na hapa kwenye site vinakuja vyote vinakusanyikia, vinaingiza maji yake humu kwenye tanki la ujazo mita cubic 300. Na kutokea hapa hivi, kwa sababu maji yetu tunayozalisha kutoka huko maji yenye chumvi ni underground water, maji yetu sio machafu. Kwa maji yetu kwa sababu sio machafu, yanavyoingizwa hapa yanatoka hapa na kwa pembeni hapo ukiangalia utaona kuna pampu. Pampu zipo nne. Pampu tatu ni kwa ajili ya kuchuja kuingiza maji kwenye hizo filter tatu, diomida filter, na pampu moja ni kwa ajili ya kusafisha hizo filter zetu. Na baada ya hapo tunaingiza maji kwenye RO, reverse osmosis membrane, kwa ajili ya kutoa chumvi au kwa ajili ya kuchuja chumvi na kuingiza kwenye tenki la mita cubic 300 ambayo tunaliita 52 TK. Baada ya hapo kwenye lita 56 kwenye hiyo tanki la 52 tuna booster pump mbili. Booster pump mbili zinafanya alternative. Moja inakuwa inafanya kazi, moja inakuwa standby, nyingine inakuwa on duty. Baada ya hapo zinavuta maji na kuipeleka kwenye tanki namba 53 ambalo lina lita la ujazo mita cubic 1000. Lakini kwa ujumla huu mradi una uwezo wa kuzalisha maji. Kwa mfano tukitumia lao moja tunaweza kuzalisha maji mita cubic 56 per hour, ambapo ukiangalia kwa tunapokuwa tunazalisha hizo mita cubic 56 kwa hour, kuna vigezo ambavyo tunakuwa tunaviangalia kutoka kwenye chumvi. Kwa mfano kigezo cha kwanza tunakiangalia, tunaangalia ile concentration au chumvi inayohitajika kwa watu. Kwetu sisi hapa hivi chumvi yetu ni ndogo sana kiasi kwamba ni ile ambayo iko kwenye viwango vya chumvi vinavyohitajika kwa standard za Tanzania. Na kitu kingine ambacho tunakiangalia, kuna yale maji ambayo tunakuwa tunayatoa. Kiukweli maji yanayotoka hapa ni maji yenye chumvi nyingi, lakini kwa sababu ya mtambo huu inatusaidia sisi tunazalisha maji ambayo hayana chumvi hata kidogo. Na kitu kingine, alao zipo mbili, ambapo moja inazalisha mita cubic 56 na nyingine mita cubic 56, ambapo kwa ujumla wake zinakuwa 112 mita cubic kwa lisali pa wani hawa ambao ni kwa lisali moja. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzalisha maji kwa kutumia zote mbili, na kiujumla mpaka tumetoka tumeanza kuinstall mtambo mpaka sasa hivi mtambo umeanza kuoperate na sasa hivi wananchi wanapata maji.
Wakati waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa akipokea mtambo huo, alisema kuwa serikali imetumia gharama kubwa kununua mtambo huo kwa kuwa inawathamini wananchi wake na haitasita kuchukua hatua zozote zinazostahili ili kutumia azma yake ya kufikisha asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2020. Na akasema kuwa hivi sasa serikali inapambana kumaliza kabisa tatizo la maji kwa wananchi katika maeneo yote yenye changamoto upatikanaji wa huduma ya maji ikiwemo wilaya ya Gairo mkoani Morogoro.
Kwa hiyo kwa Gairo maji yalisababisha uchumi wetu ukue kwa kusitasita. Na nitakupa mfano, mwananchi alikuwa anaenda kukaa bombani kwa masaa 8-9 anasubiri maji. Ina maana shughuli zote za uzalishaji mali pale zimekwisha, zimesimama, watu wanasubiri maji. Hii ni kwenye uchumi pia. Lakini kijamii pia ndoa zilikuwa mpaka zinapata changamoto. Mama anaamka saa 10 alfajiri anaenda kuchota maji. Baba mwisho anaanza kufuatilia nyuma nyuma huku. Mama kweli yuko kwenye maji au hayuko kwenye maji? Kwa hiyo zipo ndoa ambazo zilipata changamoto sababu ya mama kushinda bombani au kufuatilia maji. Kwa hiyo maji yalileta sintofahamu kubwa. Lakini leo serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imewatua ndoo wanawake Gairo. Imewatua ndoo wananchi wana amani sana, hasa wanawake. Maana ukienda bombani utawakuta wanawake. Sasa si wanajiuliza wanaume hawachoti maji au wao wanasubiri maji ya kuoga chumbani, na nyumbani. Anyway, mambo haya ndio changamoto hizo. Lakini ni changamoto nzuri, anyway tuichukulie kama ni nzuri. Kwa hiyo mwaka 2015 16. Wakati nimefika hapa kama mkuu wa wilaya Gairo, upatikanaji wa maji mjini tulikuwa tunazungumzia asilimia 30. Upatikanaji wa maji vijijini tulikuwa tunazungumzia asilimia 33. Kwa hiyo kwa kweli hali ilikuwa ni tete. Pia dumu la maji tumefika hapa mwezi wa 7 lilikuwa mpaka shilingi 1500. You can imagine, eh? Dumu la maji shilingi 1500, mtu ana familia watoto 10 na kadhalika. Kwa dumu hilo la maji shilingi 1500 anaishije? Kwa hiyo maji ilikuwa ni anasa. Unaweza ukasema maji ni huduma ya muhimu na ya lazima, lakini kwa kiasi fulani maji safi na salama kwa Gairo ilikuwa ni anasa, kwa sababu utachota madumu mangapi, kwa mshahara gani? Na maji yaliyokuwa yanapatikana yalikuwa ni maji ya chumvi, ambayo kwa kweli ni maji ambayo ulikuwa ukipikia maharage hayaivi. Yaani ukipika chakula chochote kigumu hakiwezi kuiva. Lakini pia ladha utakayoipata sio ya chakula kile kinachopikwa. Kwa hiyo wananchi waliteseka kwa kweli. Niseme tu serikali ya awamu ya 5 tunapozungumzia imefanya kazi kubwa, wengine hawaelewi. Lakini wangekuja Gairo wawaulize wananchi, wawaeleze tabu waliokuwa wanaipata. Ujio wa mashine ya kuchuja chumvi ambao serikali ya awamu ya 5 iliweza kusaidia, maana huu mradi ni wa mwaka 2010. Tunaweza tukasema huu mradi wa Serengeti au wanasema wa maji safi na salama Gairo una zaidi ya miaka 10. Mradi huu visima vilichimbwa, ambapo tuna tanki la ujazo wa milioni 1 ambalo tulikuwa tunategemea kwamba lingeweza kusupply maji safi na salama katika mji huu wa Gairo. Na wakati huu 2010 tulikuwa tunazungumzia population au idadi ya watu kama 32,000 33,000, lakini sasa hivi tunazungumzia 55 na kadhalika. Kwa hiyo mradi huu awali ulikuwa wenye gharama ya bilioni 10 na ushe kidogo. Kwa kweli walichimba maji hayakufaa kabisa. Baadaye mkataba ule ulifanyiwa review mbalimbali, kukawa na pia addendum, kukawa na price adjustment na kadhalika. Lakini mpaka leo tunaingiza huu mtambo wa kuchuja chumvi. Mradi huu wa maji wa Gairo mjini umeenda kwenye bilioni 12. Lakini sasa tukawa tunajadiliana bilioni 12 kwa watu 32,000, hapana. Tunaangalia sasa ni kiasi gani tunapanua miundombinu kutoka kwenye kata mbili, kata ya Gairo na kata ya Magoweko. Twende sasa kwenye kata mfano ya Ukwamani, twende kwenye kata za jirani, hata Chigila kidogo, Chakwale hapa na Kibedia ni karibu, ili tuweze sasa kuupanua mradi huu uweze kufikia hawa watu unaosema 55,000. Hapo tutakuwa tumefikisha asilimia 95 ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mji wa Gairo, na tayari upo katika mipango kwenye bajeti ya mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tumepata mashine kutoka kwa kampuni inaitwa Protecno. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi Madafa, tulikuwa tukiwasiliana, ametusaidia sana kuhakikisha hii mashine inafika kwa wakati. Na tunawashukuru sana Protecno, wameifunga vizuri kwa wakati na tayari maji yameshaanza kujaa na maji yameanza kupatikana.
Shukuru sana. Wakati ule bado tulikuwa tujapata maji, tulikuwa tunaanza sana ya maji. Tulikuwa tunachota kwa ubalozi kwa mwezi mara moja. Lakini tokea alivyokuja haya maji sasa hivi tunakaa siku moja, siku ya pili tunapata maji. Kwa hiyo tunafurahia sana huduma hiyo tulioipata. Sasa hivi hamna adha tena ya maji. Yaani tulikuwa hatuogi, hatufui. Yaani tukioga tukipata zile ndoo tano kwenye ubalozi hadi mwezi, tunachukua nusu ndoo tunaogesha watoto na wewe mwenyewe unaogesha watoto na kufua hivyo hivyo. Lakini sasa hivi alivyokuja haya maji tunashukuru. Yaani tunaoga, tunafua vizuri, hayana chumvi, ni mazuri tu kama yale yalivyokuwa tunachota ule ubalozi.
Hali ya maji ilikuwa ngumu hapa hospitalini. Kwa mfano sisi tulivyokuwa tunatoka huko kijijini kwetu huko tulisumbuka sana. Tulivyokuwa tunakuja maji hatupati, yani ni shida tu. Lakini sasa tunashukuru maji yamekuwa mengi. Sasa ni kwa afadhali. Tunamshukuru Mungu. Tunaona uongozi umekuwa mzuri. Tunawapa heko viongozi wetu, wanatusimamia vizuri hata kwenye usafiri. Nasi tumetoka kwenye kitongoji cha Mamiwa.
Mpaka kufikia hapa tumesafiri salama. Kwa kweli huko nyuma tulikuwa tunasumbuka, labda mtu abebwe mwenye kitanda. Sasa ulikuwa usumbufu, lakini kwa sasa tunashukuru.
Kwa sasa tunaishukuru serikali, flow ya maji ni nzuri. Mpaka kwenye nyumba ya mtumishi kule maji yanafika vizuri, huko maodini maji ya baridi mazuri. Kwa ile imetuongezea ari na nguvu ya kutoa huduma bora za afya. Kama tunapata maji ya baridi ambayo hata vile vyombo sasa hivi haviharibiki tunavyovitumia kwenye shughuli zetu za afya, tunaotumia sisi watumishi ni maji ambayo sasa hivi ni salama. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa jitihada kubwa ambazo imezifanya. Changamoto kubwa ilikuwa ni swala la usafi. Mama anakuja kujifungua kule labor ward, mazingira yale wakati wa kujifungua, unapokuwa huna maji, hebu unaweza ukapata picha. Ina maana chochote kinachofanyika pale kama maji hakuna, pataonekana ni pachafu. Ila kimsingi baada ya huu mradi kuanza na maji kufika hapa kituoni, mazingira yetu tumeyaboresha. Wamama wakija pale mazingira wanakuta ni salama, hata ikitokea wamechafua kidogo tunasafisha kwa haraka. Nguo zao kufuliwa zinafuliwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna utofauti mkubwa kabla na baada.
Sekta ya maji nchini imeendelea kuimarika kupitia utekelezaji wa miradi inayotoa huduma kwa wananchi. Jukumu hili linasimamiwa na Wizara ya Maji kwa kuhakikisha rasilimali za maji zinatunzwa na kulindwa ili miradi inayojengwa iweze kukidhi maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hapa nchini matumizi yote ya maji yanakadiriwa kuwa mita za ujazo bilioni 40 ambazo ni sawa na asilimia 31 ya maji yote yanayofaa kwa matumizi ya binadamu. Inakadiriwa rasilimali za maji zinazofaa kwa matumizi mbalimbali ni wastani wa mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka, zikijumuisha mita za ujazo bilioni 105 juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 chini ya ardhi.
Mwaka 2006 serikali imekuwa ikitekeleza kitu kinaitwa programu ya maendeleo ya sekta ya maji nchini, na moja ya shughuli za programu hii ambao ni utekelezaji wa sera ya maji ya taifa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji ndani ya mita 400 na ndani ya nusu saa. Katika utekelezaji wake, programu imegawanyika kwa upande wa mijini na vijijini, na namna kubwa ambayo tunaifanya ni kutekeleza miradiyamaji na kufufua miradiyamaji ambayo kwa njia moja au nyingine haifanyi kazi. Kwa hivyo tangu mwaka huo mpaka Disemba mwaka 2019 tulishatekeleza miradi ya maji jumla miradi 2450 ikiwa imetumia takriban shilingi trilioni 4.2. Na kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 Disemba tuna miradi ambayo kati ya miradi hii ni miradi 1423, na miradi hii ambayo imekamilika katika kipindi cha miaka mitano miradi 792 na miradi 631 inaendelea. Miradi yote hii imetumia jumla ya shilingi trilioni 1.68. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mwaka 2015 tafiti za NBS zinaonyesha kwamba kiwango cha upatikanaji wa maji hapa Tanzania vijijini ilikuwa asilimia 47 na upande wa mijini ilikuwa asilimia 74. Lakini NBS wamefanya utafiti mwingine mwaka jana, kiwango cha maji kinaonyesha kwamba ilipofika mpaka Juni 2019 kiwango cha maji kilikuwa upande wa vijijini asilimia 64.8 kama asilimia 65 na upande wa mijini asilimia 84. Kwa hivyo utaona kwamba katika kipindi cha miaka mitano tumeweza kuongeza coverage ya maji katika kipindi hicho, miaka minne actually, kwa asilimia 17. Inamaanisha kwamba kwa karibu kila mwaka tunaongeza takriban asilimia 4 mpaka asilimia 4.5. Na kasi hii imeongezeka. Kabla ya hapo tumefanya utafiti na uchambuzi tangu mwaka 2000 kuja mpaka mwaka 2019. Utaona kwamba kwa miaka mingi kuongezeka kwa coverage ya maji ilikuwa kati ya asilimia 0.5 mpaka asilimia 1, na wakati mwingine tunashuka kutokana na idadi ya watu inavyoongezeka. Lakini katika kipindi hiki utekelezaji wa miradi kasi imeongezeka zaidi. Kwanza ka historia kidogo, Gairo ule tulitekeleza mradi pale kwa shilingi bilioni 6, tulichimba visima. Bahati mbaya visima vyote vile vikawa na chumvi nyingi sana. Kwa hivyo solution yake ilikuwa ni kwamba vile chumvi ilikuwa kubwa kwa kiwango ambacho hata kwa mifugo ilikuwa haifai, hata kwa mimea ilikuwa haifai. Kwa hivyo maana yake ni kwamba tufanye nini? Maana yake mkafukie vile visima kwa sababu havifai kwa matumizi ya binadamu wala wanyama. Lakini shilingi bilioni 6 zimeteketea.
Ndipo wataalamu wetu wakakaa wakafanya uchambuzi, wakatushauri viongozi wao kwamba inawezekana tukaweza kuokoa haya maji kwa kufunga mtambo maalum wa kuweza kutoa chumvi. Walipoleta hilo pendekezo tukalisoma, kwa kweli tukalikubali kama viongozi wa wizara kwamba hebu tuanze, kwa sababu ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza, hebu tuanze tujaribu hapa tuone. Kwa hivyo ndo asili ya ile mitambo ya kutoa chumvi. Ni wataalamu wetu walishauri vizuri sana, na sisi tukawekeza fedha, tukaagiza mitambo ile imefungwa, na sasa maji yanapatikana. Kwa hatua inayofuata ni swala sasa la uendeshaji wa mradi huo. Kutokana na aina ya mtambo, mtambo ule ni ghali kidogo. Kwa hivyo hata gharama zake za uendeshaji kidogo zipo juu kulinganisha na sehemu zingine. Lakini serikali inatambua kwamba katika sera yetu moja ya vigezo ni kwamba tupeleke huduma ya maji kwa gharama nafuu kwa wananchi, na Gairo ni sehemu ya vijijini. Kwa hivyo tutaliangalia hilo, tutawaelekeza RUWASA wakae na wateja wao wahakikishe kwamba wanatengeneza utaratibu mzuri wa kuwafanyia wananchi wapate huduma ya maji bila kikwazo kikubwa cha gharama. Kwa hiyo tutalifanyia.